Asante sana. Basi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, jina langu naitwa Mwinjilisti Mnzava, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Leo nina ujumbe tofauti kidogo, unasema mbinu zitakazokusaidia kushinda vita vya matukio ya mwisho wa mwaka au mwanzo wa mwaka.
Mbinu za
Mbinu za kushinda.
Hivi kumbe kuna wakati mwingine usipokuwa na hizi mbinu unaweza ukajikuta mambo yanaenda ndivyo sivyo.
Kwa sababu gani? Mwisho wa mwaka yako matukio ambayo wakati mwingine si ya kawaida.
Naam.
Tunasema hivi, tunapofikia mwisho wa mwaka kuna matukio ambayo yanatukia kwenye maeneo mbalimbali. Na haya matukio watu huwa wamekuwa wakisema ni bahati mbaya. Lakini nataka nikuambie msikilizaji wangu, sio bahati mbaya.
Ni mipango.
Haya matukio ni mipango, na haya matukio yanatengenezwa katika ulimwengu wa roho. Wiki iliyopita tulijifunza somo la ulimwengu wa roho. Na nikawa nimeeleza sana juu ya ulimwengu wa roho. Tunamaanisha nini tunaposema matukio ya mwisho wa mwaka au mwanzo wa mwaka? Yapo matukio yanayotokea mwisho wa mwaka au mwanzo wa mwaka, si matukio ya kawaida katika miezi hii ya kawaida tunapoishi. Mfano, tunakutana sana na ajali nyingi sana. Nyie ni mashahidi, watazamaji wangu na wasikilizaji wangu. Ziko ajali nyingi zinatokea. Ajali za mabasi, magari yanaanguka, lakini pia yanatokea misiba ya ghafla. Lakini pia biashara nyingi huwa mwisho wa mwaka au mwanzo wa mwaka, biashara nyingi huwa zinaanguka. Lakini pia vile vile mahusiano mengi huwa yanavunjika. Wafanyabiashara wengi wanapandishiwa kodi, wanafunga biashara zao kwa sababu wakati mwingine wenye nyumba wamebadilika. Wanasema mwanzo wa mwaka tunataka kodi iongezeke. Kwa hiyo unakuta wafanyabiashara hawana uwezo wa kulipa hizo kodi. Kwa hiyo mwisho wa siku wanafunga biashara. Kwa hiyo mwisho wa mwaka una matukio mengi, na matukio haya si ya bahati mbaya, ni matukio ya kiroho. Kwa hiyo ziko sababu, tunasema ziko sababu za kiroho zinazosababisha haya matukio. Na usipokuwa makini unaweza ukajikuta unakuwa kwenye hatari kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So mwisho wa mwaka au mwanzo wa mwaka huwa tunasema ni kipindi gani? Mwisho wa mwaka tunasema ni kuanzia mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 12, huwa tunauita ni mwisho wa mwaka. Lakini mwanzo wa mwaka tunasema ni kuanzia ile mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu, huwa tunasema ni mwanzo wa mwaka. Kuna changamoto nyingi sana kwenye hicho kipindi. Kuna mambo magumu sana yanayotokea kwenye hicho kipindi. Lakini leo nitakupa mbinu chache ambazo zitakusaidia wewe kushinda kwenye hayo matukio. Mwanzo wa mwaka ni kipindi cha waabudu miungu wengi, ndiyo kipindi cha kulipa nadhiri za maagano na makafara yao. Na kila familia huwa wana maagano yao na madhabahu zao na hutoa huko sadaka zao kulingana na maagano yao. Wengine hutoa sadaka za aina mbalimbali. Kwa mfano, kwenye ukoo, kwenye baadhi ya koo wanatoa mbuzi, wanatoa ng'ombe, wengine wanatoa kondoo, wengine wanatoa kuku, wengine wanatoa njiwa, na kuna wengine wameenda viwango vya juu zaidi, wanatoa watu. Huo ni ulimwengu wa roho. Kwa hiyo wewe ni shahidi. Kuna watu wanasafiri saa hii, si kwamba wanasafiri kwenda kusalimia ndugu zao. Si kwamba wanasema naenda Mbeya, wanasema Mungu anasema, mtu anasema lazima niende Mbeya, lazima niende Mwanza, lazima niende Upareni kule mlimani kule kwetu kule, lazima niende. Kwa nini unafikiri? Sikiliza, sio kwamba anaenda kuwasalimia ndugu zake, ni kwa sababu ana agano. Na hili agano huwa mara nyingi nadhiri zake zinatimizwa mwezi wa 12. Kwa hiyo anajua asipoenda kutimiza nadhiri hizo Januari mambo yataharibika.
Mambo yanaharibika.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kuna maagano mengi. Kwa Kwa hiyo ndio maana mwisho wa mwaka ni mwezi mzuri, kuna kuwa na sherehe nyingi, kuna kuwa na sikukuu nyingi, lakini nataka nikuambie rafiki yangu mpendwa, ndio kipindi ambacho watu wengi wanapoteza maisha. Ndio kipindi ambacho watu wengi wanapoteza ajira. Ndio kipindi ambacho watu wengi mahusiano yao yanavunjika. Ndio kipindi watu wengi mikataba yao imeisha.
Imeisha.
Kwa hiyo ulikuwa umeajiriwa kwenye kampuni fulani, mwezi wa 12 unajikuta kwamba mkataba umeisha. Kwa hiyo Januari unaanza hauna kazi. Hayo yanaitwa matukio ya mwanzo wa mwaka na mwisho wa mwaka.
Mwaka.
Kwa hiyo ziko mbinu ambazo zina uwezo wa kukusaidia wewe uweze kuvuka salama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Hata kama ni mkataba wako umeisha, bado wanakupa nafasi ya kuendelea. Kwa sababu gani?
Amen.
Kwa sababu unajua mbinu za kuvuka mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Nimekwisha kukuambia ya kwamba haya matukio yanayotokea mwezi wa 12 au mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 12, sikiliza, sio ya bahati mbaya. Najua ya kwamba wengine wanasema ni gari lilikuwa kwenye spidi kali, ndio maana lilipofika kwenye ile kona likaanguka. Sikiliza nikuambie, wewe huelewi mambo ya ulimwengu wa roho. Ninapozungumzia madhabahu, nataka uelewe madhabahu ni kitu gani. Madhabahu ni eneo ambalo tunasema ya kwamba kila ukoo una madhabahu. Na madhabahu, nikutafsirie kifupi sana kwa sababu ya muda wangu ni mdogo. Madhabahu inawakilishwa na vitu vitano ili madhabahu iwe madhabahu. Na ndio maana nimekuambia kuna watu wanakuambia naenda Mbeya au naenda Uchagani, naenda kule mlimani kule kwetu kule Rombo, lazima niende. Sikiliza, ni kwa sababu gani? Kwa sababu kule ndiko ambapo kuna madhabahu yao. Sasa wewe unayesafiri kwenda kwenye madhabahu yenu, nisikilize vizuri, nikueleze madhara yanayoweza kukupata ukiabudu miungu na ukitoa sadaka kwenye miungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hayo mambo hayakuanza leo, yalianza zamani sana. Na ili madhabahu iwe madhabahu lazima iwe na vitu vitano. Moja, madhabahu yoyote ile lazima iwe na Mungu wa madhabahu. Madhabahu ya jambo la pili linalofanya madhabahu iwe madhabahu, lazima pawe na kuhani wa madhabahu. Jambo la tatu, ili madhabahu iwe madhabahu lazima pawe na washirika wa madhabahu. Na jambo la nne, ili madhabahu iwe madhabahu lazima pawe na sadaka ya madhabahu. Na jambo la tano, ili madhabahu iweze kufanya kazi lazima pawe na nguvu ya madhabahu. Na hiyo nguvu ya madhabahu, hayo mambo matano, Mungu wa madhabahu, kwa mfano kwenye ukoo wetu sisi, kwenye ukoo wetu sisi wakina Mnzava, ukoo wetu kuna mzee wa ukoo. Na kueleza vitu ambavyo
Lazima mumsikilize.
na kueleza vitu ambavyo mimi nimevishuhudia. Sio kwamba vitu vya kuambiwa. Unajua kuna watu huwa wanasikiliza hivi vitu kwa kuambiwa, mimi nimevishuhudia.
Wanahadithiwa.
Kwa hiyo mzee wa ukoo sisi tunasema huyo ndio kuhani wa madhabahu. Na Mungu wa madhabahu ni ile mizimu ambayo tunaenda kuitolea sadaka. Sikiliza nikuambie, tusome kwenye kitabu cha Waefeso. Natumai umepata pale. Amen.
Amen.
Hatimaye mzidi kuwa hodari
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana
katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
na katika uwezo wa nguvu zake. Endelea.
Vaeni silaha zote za Mungu
Vaeni silaha zote za Mungu
mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
mpate kuweza kuzipinga hila za shetani.
Kwa maana kushindana kwetu sisi
Kwa maana kushindana kwetu sisi
si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza,
si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza,
juu ya majeshi ya pepo wabaya
juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
katika ulimwengu wa roho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu endelea tena mstari mwingine unaofuata. Anasemaje?
Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana siku ya uovu,
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kushindana siku ya uovu,
na mkisha kuyatimiza yote
na mkisha kuyatimiza yote kusimama.
kusimama. Basi simameni
Basi simameni
hali mmejifunga kweli viunoni
hali mmejifunga kweli viunoni
na kuvaa diri ya haki kifuani.
na kuvaa dirii ya haki kifuani. Endelea.
Anasema na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani.
Na kufungiwa miguu utayari tupatao kwa injili ya amani.
Zaidi ya yote.